What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am here in Machakos this time around. Machakos has been friendly, has been good to us. We are here working on amazing 3-bedroom house. This 3-bedroom house, when I started, I told you that it is one of the projects that I always enjoy doing. Someone building for a parent, it's always one of the best projects that I always work on. It is an amazing 3-bedroom house, as you can see. I know when I say that we did this house without a plan, some of you will not believe. But huyu jamaa nilikuwa namtafuta, ndio naona amelala hapa. So this is one of the houses that we are doing, and I'm very happy of our client. She has given us opportunity. She has given my team opportunity to work. We have worked material yenye tunataka tunapewa, and you can all see the results. I'm sure wherever they are, they are also happy, because what Isaac Insights always do is exactly what is here, and they can see with their house. I'm glad that the house has really come out very nice. My kijana is here. He has even done this gate. Tumewekea client gate hapa. Ukiangalia hapa tumemtengenezea ka gate hapo. Very amazing. So it has been one of the best projects that we are working on. Currently, we are now going on to plastering stage. One of the crucial stages that I always also say that it always eats a lot of time, material and money in that case. Sawa sawa. So it has a lot of work. When I say that, I mean that it has a lot of work. This house has really come out very nice. If my client can comment, she will probably tell you that whatever she always see online is exactly what she's now seeing on her site. Sawa sawa. So I want to go around, I show you the house. At least people from Machakos can see. If you give us a chance, you know, we always get jobs, but you find that client sasa tena haamini kazi yenye amekupatia, anakuwa na info, wale watu wana informers kwa ground, wale wanakuja tu, hii iko hivi na haifai kuwa hivi. But you look at this house, I want to do the video, you will be seeing the height and everything. We have a house that we were doing somewhere just here in Ukambani, though I'm not sure if tutakuwa tunamalizia, but it had a, it tulifikisha tu wall plate, I mean lintel. We are waiting. If we'll get a chance, I will also show you that house. It is one of the best houses that we have done. We are also doing an amazing project in Kangundo. I think you have seen its video. It's also coming out very nice. So I want to give you a tour of this house of ours. Watu wapate kuona. If I call Isaac akuja anifanyie 3-bedroom house, will he really deliver? Because huyu ni client aliona nyumba ya Kamkuyu akasema, "Isaac, nataka nyumba kama hiyo with this and these updates," and we have done exactly that. So I want to go in, I give you a tour. The only thing that we have not done on this house ni windows, but I know maybe this will also help people start understanding. Sometimes I may give you quotation ya madirisha uone iko juu, and if you get your own welder, still huwa tunatumia na tunafanya. But like the windows here, if you will see the quality of what we always do and this one, utapata kuna tofauti kidogo kwa sababu there was much saving on that chuma. But that aside, come with me, let's get to see our house. That is our amazing 3-bedroom house with the high roof. Madirisha ndio hizi hapa. Ukiangalia sasa, ukiangalia madirisha unaona hii chuma ni ndogo, si ile gauge yenye huwa tunatumia, unapata kwa kidogo kidogo. For this one, our client decided to do with her own fundi, I think around here in Machakos, and this is the results. Very amazing. The person who did this work did a very nice job. Ile tu kitu alifanya kidogo ni kupunguza quality. Unajua hizi chuma ukiweka zile kubwa zenye sisi huwa tunaweka, Inainua cost, unapata inakuwa kind expensive kidogo. Sawa sawa. So this is our house, this is our veranda. Look at that, very amazing. Our veranda is here, ndio hiyo hapo vizuri. And then I come here, tuko na sitting room. This is our sitting room. Look at that sitting room. Look at the height of that house, very amazing. Ukiangalia hii height inafurahisha sana. So the ratio of our foundation and then the walling and then the roof. You look at that roof, ni high roof. Ni venye sasa in this case nimetokea hapa, mtu hawezi ona nyumba vizuri, but ukiangalia na hapa you will see that ni high roof, ndio hiyo imeenda juu, iko juu kabisa. Sawa sawa. So this is our amazing sitting room, ndio hiyo hapo. And then we come here, it is supported with our dining. Our dining is here, very amazing. Look at it. Madirisha mnaona kama kawaida, sisi huwa tunaweka madirisha kubwa kwa nyumba zetu. Ukiangalia dirisha hapa ya sitting room, very big. We are hoping that our client will also be doing grills, ile tumwekea hapa to enclose. You see this veranda tulijaribu kuweka kubwa in a way that akiweka grill yake vizuri na tufanye plastering vizuri, anaweza kuwa anatumia, mama anaweza kuwa anatumia hapa kupumzika kama mchana, si lazima pia ukae kwa nyumba siku zote. Remember this is a, you know I said that mimi ni mdhoni on this side, mimi ni mkwe huku, so sifai kusema anything I say here will be heard and will be on table when I go back home. So lazima niangalie pia maneno nachagua, but unfortunately this one, wacha tu niseme, on this side of the world mambo ya mvua inakuanga rare, so unapata joto inakuwa. So joto ikikuwa mchana, sitaki kusema kumekauka because you see it is green. On this side it's very green. Sawa sawa. But now in case ya joto, kuna joto kwa nyumba, you can sit here. However, the houses that we do, even my client was here I think yesterday, she can tell you that when you come in here, when we have a high roof, joto inakuwa minimized, like with that strong kama ya nyumba yenye ingejengewa chini. People also need to start understanding that high roof si tu ya kuzuia pia ku minimize leakages, it also help to control the temperatures, kwa sababu hiyo ni ikiwa juu, hiyo jua ikihit, I hit very hard. Sawa sawa. So that's our veranda. Our sitting room is here, very amazing. Aka, ile ni ile tunaitanga kadogo kazuri. There we go, it's very amazing. And then we come here, that is our dining. And then nataka tuulize bei kufikia saa hii, watu angalie tu ni, hebu pigia huyu, ongea naye, muulize, nauliza roofing kufikia hapa, because of course kufika hapa tuseme 1 million, muulize roofing it cost ngapi, muulize kwa simu. So this is the dining, and then we have our kitchen here, of course, ndio hiyo imeingia vizuri with its window there. And then tuko hapa, this is the pantry, kapantry kako hapa kadogo kazuri. So the planning of this kitchen will be in a way that tutakuwa tunaweka hapa serving window, and then tuko hapo na ni sink itakuwa hapo, hii itakuwa inatengenezwa. I think we'll be seeing that because we have the same team here, so tutakuwa tunaifanya venye huwa tunafanya. Amesema pesa ngapi?
Anatukuza.
Okay, sawa. Haya, now we come on this side, tunaingia huku, we come, this is our master bedroom. Look at that master bedroom, very spacious. For this one, you can see the windows are very nice. And when you have big windows on your house, one thing that you need to know, you will get enough lighting, you will get enough aeration of that room. Inakuwa convenient. Naelewa kuna watu mtu amekaa mahali anasema privacy, but something about privacy, and that's why we say when you do a windows lazima ufanye strong ones. Ukifanya strong windows, wewe unawekanga curtain, curtain inakuanga na sheer, and then tunakuja tunakuwa na main curtain inakuja inakuwa hizo ni ukifunga hivyo na uko na strong window, nyumba yako iko safe. Sawa sawa.
And then so ukiangalia hii nyumba, we'll have a wardrobe here of course, and then tuko na enough space ya kuweka bed hapa, and we have tried our level best to ensure that this bedroom nini ikishaekwa, wardrobe ikishaekwa, it's just like 2 feet hapa, you have enough space ya kuweka kitanda yako ya 6 by 6. And we are encouraging that nowadays when you are working on your house, ile mambo ya kitambo ya kuweka kitanda kwa ukuta imeisha, tunaweka katikati ya nyumba so that unaweza shuka from any side and no one is running, ati uanze kukimbia, useme ati kitanda itakimbia kimbia, you are not running. So hapa tutapata tuko na walkway hapa, tuko na walkway hapa, so kitanda ikuwe katikati, inakuwa tamu zaidi, sawa sawa. So this master bedroom is of course en suite. Ukiangalia tuko na washroom hapa. My plumber is already on site to ensure that hiyo inawekwa mzuri. Aha, sawa sawa. And then on this side, I come on this side, sitting room, of course, dining, as I said. We come here, we have our bedroom one, very amazing, ndio hiyo hapo, vizuri. And then we have our, this is our washroom. We separated, tutakuwa na shower hapa na tukuwe na washroom hapa. Hizo vitu zote zitakuwa hapo. But now that hii ndio ndogo, I will advise my plumber nimwambie hii ndio tuweke choo na hii tuweke shower. The reason being, ukiweka shower hapa inakuwa tamu zaidi. Hata iko na, I see some good space created here, mahali unaweza weka sabuni nini na nini, vitu kama hizo. And then we have our bedroom 2 here, very amazing, eh? Very amazing, imeingia vizuri sana, sawa sawa. So building is always a journey. You start from foundation to wall plate, and then you do roofing, and then from there windows are fitted all round, madirisha ya, sasa hiyo ni process ya plastering. And maybe let me talk about that before I go and show you. We have another small house that we have done back here, kenye tumewafanyia tu kele wanaweza kuwa na ule mtu anasaidia mama kazi, na tuko na kitchen. Or I show you before I come and talk about plastering. Acha nikuje huku so that people see what we are doing here in Ukambani. Sawa sawa. This is our outside kitchen. Our outside kitchen kako hapa hivi kazuri, unaona tumekajengea. We are on plastering stage, but tumekajengea, moto itakuwa inawekwa hapa. I think we are talking with my team. Hii ifanye kusongeshwa juu kidogo kwa sababu ya ukiweka hivi chini na sufuria iwekwe hapo inachukua nini, but it is very nice. See the way it's coming out. I think in Butere we'll also be doing similar thing, eh? But when you are from Butere or Kakamega or areas yenye mvua ni mingi, such kitchen, you see it's very beautiful. Unaona an open one, unatoka kwa main kitchen unakuja hapa. But ukiwa kwa zile area sisi tunatoka, kukuwa na kitchen kama hii iko na changamoto fulani. Unajua tukitengeneza hapa it looks very nice, very amazing, but sasa zile changamoto ziko kule ni mvua, ndugu yangu, huko ni kama sijui nini, na mvua inatokeanga any side. So mvua ikitokea hii side utapata imejaa jikoni yote, imejaa mvua. That is the disadvantage of doing similar kitchen in Western Kenya. But on this side of the world, I think this is one of the best thing that you can ever do. You look at this. Unaona venye imeingia vizuri. But in Butere we will be doing it. But I will also be advising my client, as much as we have perimeter wall, I will also be looking ways to advise her. Nimwambie hii tukitaka ingie vizuri inafaa ingie hivi, because I, Isaac, when I'm working on your project, one thing that I'm always cautious about is no, looking into future. In case of this, how will it go? In case of this, how will it go? It's very essential. I, as a contractor, I, as a person working on your project, I need to be able to foresee what can happen in future. Sawa sawa. So we have that house there. We have another room here, very amazing. Look at it, kameingiana vizuri. And then we have hii hapa pia, ndio hiyo. Sasa hii ni room ya, I think ule wanawasaidia kazi, yeye atakuwa anatulia hapa, mambo yake inakuwa vizuri. So storage, I think this is the storage. Nikiwa na kapima, nilipima hiyo kama storage. Sawa sawa. Huyu anaitwanga Pius huyu.
Anakuanga msanii. Anakuanga msanii lakini ana 750. So sometimes huyo ni report napewa tu, nimeambia Rogers, who is my manager, that aulizie client roofing cost imekuwa pesa ngapi. One thing that you will realize is that I have not been on this site. Nimekuwa Western roofing ikiwa inafanywa. So client ndiye alinunua mabati, akanunua mbao, akanunua misumari na akalipa labor. Total imekuja 750,000. Sometimes I always tell people and people feel that Isaac is lying. Mabati gani? This one. They are not from MRF. We bought them in Kidani. Tulitoa pale Kidani. Sawa sawa. So sometimes when we give you quotation, I always give people quotation, roofing quotation, mtu anaangalia. Like there is this house in Mbita, even the owner thought that sijui tume infiltrate vitu because ilikuja almost 800 and something and it was a bigger house than this. Not really 800, over 900,000. Eh? Ilikuja 960 to completion. And it was a house with a sitting room, dining, na iko na other three bedrooms apart from master bedroom, because tulikuwa hata na prayer room na study room pale ndani. And the owner was like, "Isaac, oh nini." But now see, unaona hii ni standard 3 bedroom house. Roofing cost, client anasema imecost ngapi? 750,000. Was Isaac there? No. Yeye mwenyewe ndiye alinunua hizi mbao, akaendea mabati, alienda kwa kampuni mwenyewe. Yes, I referred him to someone mwenye, I referred her to someone pale kwa kampuni, but alienda huko even without my knowledge kuconfirm kama those were the prices. Na akapata ni same prices zenye nilikuwa nimemwambia Kidani, wao wanauza mabati yao hivi. We have used them na si mbaya vile. But one thing that I will also tell people is this, that these other companies ni mzuri, unaona hata bei ya mabati iko friendly, lakini tunatumia mabati mingi compared to the other company. I'm not saying any company here, lakini najaribu tu kuambia watu, people start understanding that. Sawa sawa. So if roofing cost is coming to 750,000, then I can authoritatively say that this house up to this stage has costed our client a total of 1.75 million Kenya shillings. That is before we start plastering. Yani kuijenga tu from foundation to wall plate and then tufanye hii roof venye tumeifanya hivi. When I say that, someone somewhere may feel that Isaac, hapo umeibia client, but nawaambia, and I will insist and I will repeat that this material, whoever purchased this material ni client mwenyewe. Mimi si hata saya nanunua tiles, by the way, as we speak ameenda anashughulikia mambo ya tiles. Nimekuwa nikiongea na yeye na few, anashughulikia mambo ya tiles venye zitakuja, atanunua ceiling, anunue nini. And I will be telling you those costs. When I tell you about this cost, number one, I'm not discouraging anyone. Number two, I am telling you so that as you prepare to do a house, maybe you have seen this house. Na unaangalia, ukiangalia, for example, when you come here, uangalie veranda, veranda iko tamu, unakuja sitting room, very amazing, unakuja dining, ndio hiyo, you look at this house, it's spacious, mzuri sana. Ukiangalia hiyo dining, very spacious. Uangalie hapa, and then you come on this side. Uangalie hii master, look at that size, very amazing for a mother. Iko na ensuite of course. Mama anakuwa anaogea kwa bedroom yake, anatoka nje tu akiwa tayari kutoka ama kusalimia wageni. Tamu sana. Then we have this bedroom, we have this, this, and then this. You will find someone somewhere who is planning to build na anataka kujua such information. Those are people I'm talking to. I'm not discouraging you. Even this client ndio afikie nini aseme, "Isaac, nataka ukuje unifanyie kazi," alikuwa ameona zile video zenye nilikuwa natengeneza. So let no one akasirika aseme, "Isaac, you are discouraging us," or "Isaac, you are," kwanza wale you are stealing from the client ndio wananibambanga juu. Basi hapa kama ni client, kama kuibia client umejibia.
Kwa sababu umenunua kila kitu. Mimi huku sijui mahali utasema Isaac amenunulia client mawe. Hapana, client mwenyewe amekuwa akinunua hizi vitu zote na analeta. First phase ilichukua 1M. Second phase ndio hii sasa imekuja imechukua 750. We are going to plastering. Amenunua hizo material, na hizo material they can be accounted for. Even those friends of mine who think that maybe tunadanganya. Hizi ni mawe, unaweza kuja uhesabu hii mawe. Ukitaka kujua hii nyumba imechukua mawe ngapi, you can count. Hii si hatujapiga plaster, unahesabu tu 1 2 3 4 5 6 6 mpaka ufike 3000. 3000 pieces. Unaziona tu, si ati ni vitu zingine zinatoka mbinguni ama nini. Sawa sawa. So it is good that I inform people, I let people understand so that whoever is planning to do their house, they have knowledge of what we are doing. For us, we are here to give you good work. High roof, of course. High roof tunakupatia kama hiyo. Give you spacious. Tunaanzanga na veranda, tukupatia spacious veranda. As we understand, unaweza kuwa unataka kukuja kuchill hapa mchana tu, unachill hapo, unakula matunda. This side of the world kuna maembe, machungwa ziko huku kwa wingi. Mchana unakaa hapa unakula mambo yako pole pole, and that is the meaning of having a place called home. In this case, a daughter has decided my mother must also live like other normal human being. Asikie vizuri. You know, when I say living like a normal human being, I don't mean that watu wengine waishi kama normal human being. I simply means that you feel like a complete person. Complete person ni mtu akona ana achieve basic needs. Having a place called home, putting on clothes and manguo, and then tunakuja education, or at least watoto wanasoma, and the four basic needs. Unajua sisi tukisoma tulikuwa tunaambiwa food, shelter and cloth, mambo ya mavazi, basic needs. Lakini tuliongeza education because watoto wakisoma ni kitu ya maana sana, because tulikaa chini tukaona watoto wasiposoma wanatusumbuanga sana na kuiba vitu hazi make sense, lakini watoto wakisoma hata wakiamua kuiba wanaiba kama ule rafiki yetu. At least unaiba vitu zina make sense. Unasikia mtu ameiba 10 billion ya citizens, hawaendei individual kumuibia hapa ng'ombe ama nini. Wachana na hiyo wizi, make sense, wachaneni nayo. Tunataka mtoto wako kama ataiba, aibe pesa inaweza mlipia bail. Kama huyu mtu aliiba pesa NYS akapewa ugavana, mimi hata simjui, but we are saying tusomeshe watoto basic needs. Sawa sawa. So we are here in Ukambani. We are happy that we got a chance to work on an amazing 3-bedroom house. Roofing done. Now we are going on plastering stage. Plastering stage is also another crucial stage of construction that is always expensive and it always gets a lot of people off guard. Lazima nianze na kusema hivyo pia, because hapa ndio sasa naambianga mtu, nampea quotation, namwambia nataka machine cut stones ngapi? 1000 pieces. Mtu anaanza kujiuliza sasa machine cut stones tena unataka 1000 pieces, kwani unataka kujenga? Haya, angalia hapa, unaona hiyo space from the veranda to main house kuna nini hapa? Unaona hiyo gable inafaa ikuwe inajengwa, and then on this side pia unaona iko wapi? Ndio hiyo hapo itakuwa inajengwa. Haya, mawe inafaa ijengwe, the infills, what we call infills. Unaona hapo space iko hapo, inafaa ikuwe inajengwa mawe. I'm saying this so that people start understanding also the process of plastering, because hiyo nayo inakujanga tunakwambia labor more than normal labor. Unaona hii hiyo aka jikoni, unaona kanajengewa nini? Pavement around the house. Hii nyumba itakuwa inajenga pavement, wanajenga na nini? Foundation stones. We will all need that. Sawa sawa. So it is good that people start getting to understand what we are doing so that in future mtu akiwa na mpango wake wa kujenga akuwi na wasiwasi, anakuwa na understanding. Haya, mnaona frames hapa, tunataka frame hapa, tunataka frame, tunataka frame, frames za hizo milango zote tunazitaka hapa. Jikoni tutatengeneza sink vizuri, hizo vitu zote tutakuwa tunazifanya. So it is just you to start looking at these processes On Isaac's Insights as you prepare to build your amazing house, either 3 bedroom, 4 bedroom, 5 bedroom, 8 bedroom, all those things always apply. So it's just you to get understanding and to get to know so that usikuwe unashtuka zikikufikia. Tunaweza kuambia tunakuja, unajua sasa nikikuja plastering, labor cost inakuanga more than hii ya kujenga, but client can vividly see that it is worth it because unaona sasa kama hapa hizo infills zijengwe zote, tujenge hiyo pavement around the house, kitchen itengenezwe, to fit madirisha, to fit mlango, hiyo vitu yote inakuwa inafanyika. And before we do that, fundi wa stima lazima atakuwa hapa, fundi wa maji lazima atakuwa hapa kufanya wire pointing na piping zikuje zifanyike kwa nyumba yetu zote. Ndugu zangu, kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, asanteni watu wa Ukambani kutupatia opportunity. I have three jobs that I'm working on in Ukambani, Matuu, Kangundo and here. We had another one that, lakini hiyo ilikuwa hata Makueni, but client alisimamisha venye tulifika kwa lintel. We are hoping tutakuwa tunamalizia, tuimalize yote na mambo ikuwe sawa kabisa. Watu wa Ukambani, mimi nasema.